Nyumba unafuta machozi na wewe au jasho ama ni vumbi unalofuta?
Niambie ndugu. Navuta kidogo jasho kidogo la furaha hizi point.
Ah, una jasho.
Kila siku pointi 3 sisi tu, kila siku pointi 3 sisi tu.
Geita amewatoa jasho mpaka unafuta jasho.
Balaa kidogo Geita tumeliona, lakini Geita kutokana na sisi tuna mechi kesho kutwa muhimu, umenielewa? Tulikuwa na mechi kesho kutwa mechi ya muhimu, ila ya muhimu vile vile, lakini kesho kutwa ni ya muhimu zaidi kutokana na Azam tushampiga zaidi ya mara 3 mara 4.
Kwa nini haikuwa muhimu?
Kwa hiyo Azam atajipanga bado si kesho kutwa aje faje aje kutufunga. Kwa hiyo maana sisi wenyewe kidogo kulikuwa tunacheza kidogo kwa tahadhari, muhimu tumpata pointi 3, hilo ndio kubwa.
Goli lenyewe lilikuwaje?
Wao watoto wamekiwasha leo. Mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Ile Geita kichotokea ni kitu kimoja. Unajua sisi tunampa mtu dozi kutokana na jinsi alivyokuja.
Yeye kajaje huyo?
Geita kaja kistaarabu, katuheshimu, hajaleta maneno maneno. Na basi tukamwona ngoja Geita naye tumpe dozi muhimu tuchukue pointi 3. Ila naye angejifanya 5 naye angekula. Ila jinsi alivyokuja akaja kwa kutuheshimu na sisi tumempiga kutokana na heshima yake ambayo alitokea.
Hakuna 5G kama vile ambavyo mmekariri wengi.
5G kutokana na jinsi mtu jinsi anavyokuja, ndio maana nakwambia mshikaji wangu. 5G sina mpiga mtu jinsi anavyokuja. Geita kaja kistaarabu, katuheshimu na yule sisi tumuheshimu. Angekuja naye maneno maneno kama wengine hao wa Msimbazi, na angekula 5 vile vile.
Kwa hiyo Simba kinachowaponza ni kuongea, unavyomaanisha wewe.
Simba kimempoza maneno mengi. Yule wa juzi nani yule nani juzi hapa? Kala nani yule nani? Naye maneno mengi alompoza. KMC maneno mengi. Nani?
Unamzungumzia Ihefu.
EF naye maneno mengi.
Alikuwa na waadhibu kipindi hicho.
Ya, maneno mengi. Kwa sisi mtu ambaye alivyokuja na sisi tunavyompokea. Ukija kistaarabu sisi tunakupokea kistaarabu. Ukijifanya uko juu kuliko hata sisi, sisi tunapiga dharau kwa watu wadogo na kupa dozi. Ya, Geita kaja kistaarabu, tumempiga kistaarabu, tumechukua pointi 3, tunaangalia mechi ya kesho kutwa, mechi ya Azam.
Aziz Ki katimiza idadi ya magoli 13, top scorer mpaka sasa hivi.
Hii Aziz Ki tuko na maneno maneno alikuwa ameanza. Aziz Ki uje kufanisha na mtoto.
Lakini Fei bado.
Atafikiwa sisi K Fei Jumapili. Ndio tutamfikia, anamfikia Aziz Ki Fei na anampita.
Sasa subiri kwanza, Aziz Ki ana 13, Fei ana 12. Kwa hiyo nataka kusema kwamba Fei anaenda kuongeza mengi, anakuwa juu zaidi.
Hivyo. Kumbe bwana kuvurugwa tena. Aziz Ki pale ndo amkamati tena. Amkamati tena. Aziz Ki tayari gari lishawaka li namna hii. Nakwambia
Fei afiki vipi wakati Fei karibia kila mechi anafunga?
Aziz Ki ni mchezaji wa Afcon. Fei ni mchezaji wa Azam hapa. Afcon ndiko hajakwenda. Sasa Afcon ushindana na mchezaji wa Azam hapa. Vipi tena?
Wamefanyaje? Mbona kama una nini? Unafukuza nzi.
Taza kufija lijenganishi. Ndugu zetu kwanza hawa siku hizi tusongee sana. Azamu ndugu zetu.
Ndugu zenu Azam.
Azamu siku ndugu zetu sisi.
Ndugu zenu kivipi?
Azamu siku sisi ndugu zetu. Yaani kwa sisi ni Azamu kama nani vile pipa na mfuniko.
Wewe unataka kusema kwamba Azam mchekea wenu.
Azamu si ndugu yetu.
Wenu kivipi?
Atusumbui sisi Azamu. Azamu tunatumia uwanja wa kwao. Tunalala hapa, tunaamka hapa. Sisi Azamu si ndugu yetu.
Kwa mnalala hapa hapa nyie kumbe Azam Complex.
Tunalala hapa, tunaamka hapa. Hivi hapa tu. Hii andazane na ndani nakwambia. Engineer atakujenga hosteli za Yanga hapa hapa.
Hapa Azam Complex.
Hapa hapa ndio kama sisi ndugu nao.
Na nyinyi mnatamani kule na nini na kuwafai?
Hii tuna timu ngapi?
Aviki kula kutoshi.
Tuna timu ngapi sisi? Tuna timu ya vijana, tuna timu ya wanawake, tuna timu ya wanaume, tuna timu tena ya vijana na wanawake, tuna timu 4.
Kwa hiyo mkiweka hapa sasa atakaa nani kwenye hiyo hostel? Hawa wanaume au?
Imradi Yanga tuna hosteli zetu, hata mashabiki tutakuwa kutoka hapo tutakuja kwa hapa, ndio kama sisi ndugu.
Nyumba Yanga mlikuwa mnatania kipindi kile au tunawataka Mamelodi au mlikuwa mnamaanisha?
Ya, kama mimi nilikuwa serious, ndio maana hata juzi kama uliniona nilivaa t-shirt ya Mamelodi. Ya, mimi nilikuwa serious kutoka Mamelodi. Hiyo kutokana na nini? Sio kila siku sisi tunajivunia sisi wakubwa, tumepiga hatua Afrika, umenielewa? Lazima kutaka kujua ukubwa wako na thamani yako Afrika, lazima ukutane wamba kama wale. Umenielewa? Na kweli tukamtaka Mamelodi na ameshafika kwenye miguu yetu. Umeshanielewa? Tunamhitaji hata kesho Mamelodi.
Tayari ameshafika hapo kwenu sasa.
Tunamhitaji hata kesho bwana Mamelodi huyu. Tutapambana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Mamelodi tunamheshimu. Mamelodi kwa ni timu kubwa, Mamelodi kwa ni timu maarufu, ni timu kubwa Afrika, Mamelodi ni timu bora Afrika. Ila sisi tunatafuta huo bora Afrika. Tutapata vipi kama tukutana na watu kama hawa? Hata mwenyewe mpaka pale alipofikia Mamelodi, basi akutana na watu bora kuliko hata yeye mwenyewe. Na kapata na matokeo na mpaka pale alipofikia. Kwa nami hata sisi tukipata matokeo vizuri kwa Mamelodi ndio tutazidi kuwa bora. Kwa hiyo kuja Mamelodi, alhamdulillah Mungu atuletee Mamelodi. Yeah.
Sawa. Bila shaka kwa kusema kwamba ulikuwa unatamani Mamelodi Sundowns kwa kutokana na vigezo ambavyo umezungumza wewe, unaiona timu ya kwenda kupambana kweli kweli pale.
Ya, timu yangu naiona na naiamini. Na ndio maana natamani Mamelodi. Umenielewa? Timu yangu naiona na naiamini na timu ya kupambana mimi kusema Mamelodi tu katika hizi nchi za Afrika. Timu yoyote kitoka katika Afrika hii, mimi najiamini nao uwezo kupambana naye na kupata matokeo.
Yaani nikwambieje, ukitaka kuwa mkubwa lazima ukutane na wakubwa. Umenielewa? Mimi natamani kuwa mkubwa au mimi ni mkubwa sasa hivi. Kwa hiyo natamani kuwa mkubwa zaidi ya hapa. Niletee Mamelodi, kwanza ameletea Al Hilal, si ndio vigogo vya Afrika hivyo. Hapa tumlete Suluhu, tumekuwa katafunga goli moja. Kutoka na Suluhu tuna Al Hilal tayari point tushapanda. Umeelewa? Kwa kufunga goli moja japokuwa umefungwa, tayari kidogo unashatengeneza jina. Mamelodi anapokuja hapa kwa Mkapa kwanza hatoki.
Mamelodi.
Hilo nakuhakikishia, kwa Mkapa Mamelodi hatoki. Mamelodi kwa Mkapa hatoki. Sisi tutamheshimu na tutamwadhibu.
Mtamheshimu na mtamwadhibu Mamelodi Sundowns.
Tutamwadhibu. Yeah, sisi Mamelodi hatumuogope bali tunamheshimu. Kama yeye mkubwa.
Umesema timu bora anakutana na timu bora, mkubwa na mkubwa mwenzie.
Yeah. Mkubwa na mkubwa mwenzie.
Mtani wako Simba Sports Club kapewa Al Ahly namba 1 Afrika. Mkubwa na mkubwa mwenzie hiyo.
Ujue kitu cha kitu kimoja nikwambie mshikaji wangu.
Kimetokea nini?
Afrika Simba wanaichukua kama ni timu bora, sio timu, ni timu maarufu. Umeelewa?
Waichukulia timu bora, wanachukulia timu maarufu.
Timu bora Afrika kakifanya nini? Kashacheza hata nusu finali gani Afrika?
Robo finali nyingi.
Robo finali kibao, nusu finali katika kombe lote ukimpeleka anaisha robo.
Wanasema mara hii sasa wanakwenda kuvunja mwiko.
Kwa nani?
Al Ahly.
Mimi nakuhakikishia nitafute jeni. Simba akimtoa Al Hilal. Simba akimtoa Al Hilal natoa ahadi mimi nyumba Yanga hapa. Simba akimtoa sio kumfunga. Akimtoa Al Hilal mimi nyumba Yanga hapa nakwambia. Simba akimtoa Al Hilal mimi naacha kushabikia mpira Tanzania. Kushabikia mpira.
Naacha?
Kushabikia mpira Tanzania. Ukiniona mimi ni timu hata kwa mapanga. Na serikali nawaomba. Serikali naomba swala la kwangu mimi msiliingilie.
Wewe tena unaingia kwenye ahadi.
Waniachie mimi na mashabiki wa Simba tu.
Uwanjani hutokuja.
Siji uwanjani na wala nyumbani. Yanga yenyewe na Simba akitoa Al Hilal sio kumfunga.
Simba akimtoa? Jamani, ni nyumba Yanga huyu, shabiki wa Yanga Sports Club anatoa ahadi hapa, ni uwanja wa Azam Complex Chamazi, na hii ni baada ya kumtandika Geita Gold goli 1-0 mchezo wa ligi kuu ya NBC.
Akimtoa Al Hilal.
Hapa sasa anazungumzia kuhusiana na Simba robo finali ligi ya mabingwa Afrika kama atamtoa Al Ahly.
Naacha kupenda mpira, mashabiki wa mpira na uacha. Na kaje kabisa nyumbani naangalia mpira kwenye TV. Ukinikuta uwanjani kokote kule. Mashabiki wa Simba wanipige mpaka na soko nipige nifanye chochote. Mashabiki wa Simba kama teza. Na serikali msiingilie. Kama leti Simba kama tatoa Al Hilal, mimi nakwambia. Sio kumfunga. Kumfunga swala lingine, kumtoa swala lingine. Simba ameshatoa na Al Hilal, kameshafunga mara kibao. Kashai kumtoa? Waulize mashabiki wa Simba, mshai kumtoa kwenye Super Cup?
Tusubiri tuone, ndo anasema itakuwa mara hii sasa.
Nishatoa ahadi.
Kila la heri bwana.
Inshallah.
Bwana vipi?
Safi.
Mambo yanakwenda.